Amen. Breaking news. Mimi naitwa Myesu wa Kayole. Nimetoka hapa asubuhi sana niende kwa barabara kwa sababu matatu zilikuwa zigome siku ya leo. Na nilikuwa tayari sana kufanya kazi. At least nilipe rent, nilipe school fees na mahitaji ingine ambayo inaningojea. Mi nikachukua bodaboda na nikaenda kwa barabara ili nikamilishe ile methali, hasira za mkizi, furaha ya mvuvi. Basi nikatembea, nikatoa motorbike vizuri, nikatembea mpaka kwa barabara. Mimi nikashikwa na butwaa, nikashikwa na kustuka, nikashindwa ni mimi sioni ama ni mimi naona. Watu wa matatu si wajinga. Ati dereva mmoja akiwa mbaya, kwa sababu sioni mtu wa bodaboda akichukua kiberiti ama mafuta achome gari for no reason. Hata haijawahi onekana. Sasa watu wa matatu wakajua hapa tutabadilisha madereva. Madereva wale ambao ni wazimu, watu ambao ni careless. Tutawabadilisha, tuweke ambao watu ni caring, watu ambao wako na familia, wanaangalia mambo yao vizuri. Na nikakuta barabara iko sawa, matatu ziko in order. Matatu inasimama kwa stage. Yaani, kumbe watu wa pikipiki, mnaweza weka order kwa watu wa matatu. Wewe ambaye ulikuwa kwa nyumba, ukifikiria kwamba matatu haziendi, zinaenda lakini ziko in order. Vizuri sana, zimejiarrange vizuri sana. Mlikuwa mmetusumbua sana, sisi watu wa boda, watu wa taxi, yaani watu wa personal. Yaani unaona matatu inasimama kwa barabara katikati ndio inashukishia na inabebea. Hiyo sisi ndio tutadeal na nyinyi. Lazima mjue kuna stage. Na tuheshimiane. Ile kitu cha muhimu na nitawaambia hapa, mgome, msigome, jambo ni moja, tuheshimiane kwa barabara. Wewe uko na watoto na mimi niko na watoto. Niko na mahitaji na wewe uko na mahitaji. Hakuna kitu ingine. Ni tuheshimiane. Mgome, tufanywe nini, tuheshimiane. Wewe unanigonga, ama unagonga mwingine, unatoa uhai kwa sababu uko ndani ya cabin, yaani uko ndani ya gari. Gari itaharibika, na mimi niende, ama mtu mwingine wa bodaboda aende kwa sababu yeye ndiye cabin. Si ndio? Mkiua, mali haiwezi linganishwa na uhai. Huyo mtu mmeua, angetafuta mali ngapi alete nchi, asupport economy ya nchi yake. Mjue ya kwamba mali haiwezi linganishwa na uhai. Na msiporekebisha, nothing else. Hakuna. Kwa sababu tunajua mnyonge hana haki. Labda ajitafutie haki yake. Nimeongea hivyo kwa sababu mmekuwa too much. Wewe ujue ya kwamba ukitoka na gari yako kwa barabara, umeenda kwa wanadamu, kwa watu ambao wako na mahitaji kama wewe. Sio wewe tu uko na mahitaji. Ati wewe mlevi unakunywa asubuhi, unakuja kupeleka gari ovyo ovyo. Mwingine ni mtu ako na pressure zake. Mwingine hana maisha, analalaga nje, hana maisha, anataka kukufa. Yaani, wewe kama umemaliza maisha yako, wewe ondoka kwa barabara. Watu wako na maisha. Watu ambao wako responsible for everything, in everything. Therefore, watu wanabeba, barabara ziko busy, na watu wako order. Ya, tuonane jioni kwa maana nilikuwa nimefurahia sana, lakini hatimaye kila mtu atapata yake na siku itakamilika vizuri. Tuheshimiane.